Nimeeleweka? Chochote kinachokuja bila kujua is a come, is a go. Kwa hiyo kitu kinachokaa ni kile unachojua kimetokana na nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana hata ndoa ninapenda kuziongelea ndoa. Ni nzuri binti uposwe mahali ilipwe posa, uolewe kwa harusi, utukalishe watu, tunywe soda, tule ubwabwa. Ile gharama, ile sababu ile ndio inaletaga uzito hata wa kutoka. Lakini zile sogea tuishi tumependana, zile unachomoka kirahisi tu, tena mchana kweupe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa tuna kichwa kinachosema ibada ya kubarikiwa. Mwezi wa 5 mwaka huu wa mama, ile sherehe yenu ilikuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4 tarehe 26. Nafikiri ni Jumapili ya mwisho ilikuwa ya mwezi wa 4. Jambo kubwa ndani ya kanisa, wamama wakiwa wanaadhimisha siku ya wamama. Kama ilivyo katika ulimwengu, wamama wana siku zao za kuweza kukaa na kujadili ajenda zao, na wao wakasema lazima tuweke alama fulani. Naomba unisikie, achana na mtu anayeitwa mama bwana. No woman no cry, yani hakuna mama hakuna kinachozaliwa. Wamama ndani yao walipewa maelekezo, naamini ni maelekezo na Mungu wao, kwamba safari hii mweke alama, kwa sababu waliona usafiri niliokuwa ninatumia ulivyokuwa umenisumbua, na mimi nikauchoka, nikauzira, nikauuza. Na wakaona ninavyopata tabu katika huduma. Kwa jiografia ya Dar es Salaam, huduma ya kichungaji, usafiri ni basic needs, ni kitu cha lazima. Na nielewa, vinginevyo huduma hii ni ngumu wapendwa. Usafiri ni mguu wa utayari. Mchungaji kuweza kufika mahali popote kuwahudumia watu kwa wepesi. Kwa hiyo ni kiatu cha mchungaji. Walivyoona baba yao niko peku, wakaamua kusema hapana, ngoja tumtafutie baba ganbuti, libuti la kutembelea. Ngoja tumletee baba kiatu cha kutembelea. Nilipenda speech moja alikuwa ameiongea mtumishi moja wa kanisa fulani. Walinunua gari kwa ajili ya baba yao wa kiroho, alikuwa ni askofu amestaafu. Walipopeleka akasema, nataka nikwambie sababu. Walienda kwenye msiba fulani mkoa huko Kilimanjaro, wakaona yule baba yao ambaye amestaafu amekuja na kagari, kale kagari kanaenda kana yumba yumba. Wanatoka pale wakakuta kale kagari mbele alitangulia kutoka, kamefunguliwa boneti, anakuja fundi. Wanamwambia baba nini? Anasema naona hapa kama imezima ina shida fulani, nimemuita fundi. Wale watumishi ilibidi wabaki pale, fundi akaja akashughulikia, ikaondoka. Yule mtumishi mwenye hekima na akili kuona haiwezekani baba atembee na mkongojo wa namna hii, akaanzisha jambo, wakampelekea. Siku wanamkabidhi, aliongea sentensi hii: tuliona baba anatembelea mkongojo. Mnajua mkongojo, fimbo ambayo ilikuwa inakatika dakika yoyote, na ikikatika uwezo wa kutembea kwa umri wake hana. Kwa hiyo Mungu ametuwezesha kumletea baba mkongojo. Wakamkabidhi Land Cruiser mpya baba yao. Na ninyi mmeniangalizia kiatu. Mimi umri wangu situmii mkongojo, ila viatu ninavaa ili nisichomwe na miba. Kwa hiyo mmeninunulia kiatu baba yenu, na kwa sababu hiyo mna sababu zote na stahili zote za kubarikiwa kama kanisa. Wamama siku ile wakaguswa, wakasema tutafanya kitu. Wakaanzisha kutoa sadaka yao. Mlianza na Kiasi cha milioni 1. Bwana asifiwe. Hapa unaliona lile andiko linasema mwenye nacho ataongezewa. Maana kisinge kuwepo ingekuwa shida hata hilo. Mungu awabariki wa mama. Leo nitawabariki kwa kipekee kabisa kwa namna yenu, kwa sababu ndio mlikuwa chanzo cha haya mambo. Haijalishi hata wale ambao hawapo leo, lakini huu upako utawaendea hata walio nje ya sisi. Kwa hiyo sababu ya kubarikiwa, kila mtu sema sababu ya sisi kubarikiwa leo, tumemnunulia mchungaji viatu vya kutembelea katika huduma. Halo, nimeeleweka sasa. Kwa hiyo ninastahili kuwabariki. Haleluya. Naomba tuandike kitu kichache tu kwa ufupi. Baraka ni nini? Nitakupa definition moja tu, zipo kama tatu. Sipo kuchukua muda, nipo kutaka kukimbiza kitu fulani. Baraka ni nini? Baraka ni nguvu ya Mungu iwezayo kubadilisha mtu. Baraka ni nguvu ya Mungu iwezayo kumbadilisha mtu, au nguvu inayobadilisha kutoka hali mbaya na kuwa nzuri. Koma. Baraka ni nguvu ya Mungu iwezayo kumbadilisha mtu kutoka hali mbaya na kuwa nzuri, kutoka kwenye kutokuwa na kitu na kuingia kwenye kuwa na kitu, kutoka kwenye hali ya kutokufanikiwa na kuingia katika hali ya mafanikio. Kutoka kwenye hali ya kukosa na kupoteza na kuingia kwenye hali ya kupata na kumiliki. Kwa tunaweza kusema baraka ni kinyume cha neno laana. Lakini jambo unaotakiwa kuliona na kuliunderline, baraka ni nguvu ya Mungu iwezayo kubadilisha. Haleluya. Pointi ya pili ya muhimu, yapo malengo ya Mungu kumbariki mtu au kukubariki. Lengo la kwanza, kwa nini Mungu huwa anatubariki? Ni ili akuwezeshe kulitimiza kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani. Lengo la kwanza, kwa nini Mungu akubariki? Ni ili akuwezeshe kulitimiza kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu ana jambo la kufanya duniani, ana kusudi alilowekewa, na ili ulitimize hilo kusudi ni lazima uwe na vitu vitakavyokuwezesha. Kwa hiyo baraka ni viwezeshi. Mnanielewa? Unaweza kuwa Mungu kakuitia wewe labda kuhudumia yatima mfano, au kuhudumia watumishi, au kujenga kanisa, au kuhudumia wajane, lakini hiyo nguvu ya kiuchumi huna. Matokeo yake unaweza kuwa una kusudi au una wito, lakini lisilotekelezeka. Kwa hiyo sababu ya kwanza lazima ufahamu, Mungu anapokubariki ni ili akuwezeshe kulitimiza kusudi la wewe kuumbwa kwako. Kwa Hiyo hapa kinachotakiwa ni nini? Ni wewe kujitafuta, kujua kusudi la kuumbwa kwangu duniani ni lipi, ili Mungu anapokubariki uweze kutekeleza ile ajenda ya kupelekea wewe kubarikiwa. Haleluya. Sasa shida usipojua ni kwamba baraka zinapokuja unaona ni za kwako. Hata zinapohitajika kanisani unazuia, unaona kama unaingiliwa. Utakuwa ni mwenda wazimu kama mwenda wazimu wengine. Mnanisikia? Kwa sababu kila kitu ni mali ya Bwana. Mbingu na nchi na vyote viujazavyo ni mali ya nani? Hata wewe mwenyewe ni mali ya Bwana. Yaani pamoja na wewe ni mali ya nani? Kwa hiyo wewe unakuwa ni wakili, ni mtunzaji, ni msimamizi wa vitu ambavyo Mungu amevileta kukamilisha misheni yake. Sasa mwenye vitu anataka kufanya jambo lake, wewe unazuia. Maana hujajitambua. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja, kaniambia nilikuwa ninasukumwa, limekamilika swala la punda, angalau tuwe na darasa la watoto wa Sunday school, lakini nimeona kuna mambo mengi watu kufanya, huwezi ukamweleza kila mtu akalibeba, ila nimesikia msukumo wangu, na katika msukumo nilikuwa namuomba Mungu nipate hela nijenge darasa la Sunday school. Anasema asubuhi hiyo ninawaza, nafika kazini naambiwa kuna safari fulani ya kwenda Arusha, tiketi ya ndege hii na mzigo wa hela huu hapa. Kwa mchungaji, nina hela tayari nimepewa kwa ajili ya kuwezesha hilo. Haoni kwamba ni ya kwake kwa ajili ya mambo yake, anaangalia cha kwanza cha Mungu. Sasa mtu wa hivyo sio mwenzio, ni kwamba Mungu anaona ni mwaminifu. Kwa hiyo Mungu atamuinua sana na sana na sana. Kwa hiyo Mungu anapokubariki, lengo kubwa ni ili akuwezeshe kutimiza kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pointi nyingine ya muhimu, baraka zimegawanyika katika makundi mawili, au kuna aina mbili za mibaraka. Kundi la kwanza ni baraka zinazopatikana ndani ya agano, na kundi la pili ni baraka za kawaida nje ya agano. Kwa nini ninaiongea sentence hii? Kwa sababu baraka za wana wa Mungu ambao wameokolewa katika Kristo Yesu huwa zipo ndani ya agano. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa andiko letu la msingi ni ile Mwanzo sura 27 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3, na hiki ndicho na kuendelea na kuendelea. Mwanzo sura ile ya 17, 27 eti 17. Mwanzo 27. Utaona wenye Biblia ambayo ina kichwa Isaka ambariki nani? Yakobo. Wenye Biblia ambazo zina vichwa utaona neno imeandikwa nini? Isaka ambariki Yakobo. Na mimi leo ninasimama kama Isaka wako. Tofauti tu sintakufa mapema kwa sababu sio mzee kama Isaka. Lazima niliweke nalo vizuri. Maana unaweza ukakuta unabariki watu afu unasubiri kuchomoka. Sasa mimi hapo nimegoma. Haleluya, haleluya. Isaka mwenzangu alikuwa mzee, ila ninaongelea sababu. Niende wapi? Mke wangu kwanza mdogo mdogo.
Na vitoto vyangu ndio kwanza, vingine vinaendelea kuja, manake bado kuna wengi wanakuja. Tusemeni amina. Si ninaitwa baba wa mataifa? Angalau ukiwa na mataifa 7 inakuwa kidogo nafuu. Semeni amina. Haleluya, haleluya. Manake majimbo 4 bado hayajatosha, kwa bado mengine. Sema amina. Biblia inasema ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanaye mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamuitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo. Nataka uangalie mstari wa 4, kuna kitu hapo. Anasema hivi, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo. Nataka uone neno namna ile niipendayo, si tu chakula. Umenielewa? Lakini kuna kiwango cha namna anayoitaka kwenye chakula, namna ile niipendayo. Kwa hiyo sababu kubwa hapo si tu chakula, ni ile namna anayoipenda. Anasema ukaniletee nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Na Rebeka akasikia. Nataka tuangalie hayo maneno. Na Rebeka akafanyaje? Na Rebeka akasikia. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanaye. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akasema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Nataka ule mstari wa 8 kuna uchoree vizuri. Mstari wa 8. Sikia sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Tutakapokuja kuangalia sababu za kubarikiwa, utakuja kuiona. Sababu moja ni kusikia kwako. Sababu ya pili ni kutii kile ulichosikia. Baraka haziji hivi hivi. Baraka huwa hazibarikiwi tu muda wowote. Kuna muda maalum. Huyu ni baba aliyekuwa na watoto wake siku zote. Mnanielewa? Alikuwa na wale watoto siku, lakini muda wa kutema ile baraka ulikuwa ni wa kiroho. Kwa sababu, andika pointi, baraka ni mfumo wa kiroho. Baraka ni mfumo wa kiroho. Kwa neno baraka ni mfumo. Na ukishasikia mfumo, maana yake huwa unatengenezwa. Tunaenda vizuri? Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu baba akasema nenda kaniwindie. Hii ndio point. Unitengenezee namna ninayopenda ili nikubariki. Haleluya. Huyu jamaa akaondoka. Wakati anaenda, maandiko yanasema Rebeka mama alisikia. Sasa hii ni shule kubwa sana. Na hapa ndipo wazazi, naomba mnisikie na muwe makini sana, haswa wa mama. Haswa wa mama. Kuna vitu leo nitaviongea tu kwa haraka ili niwabariki, alafu tutafundishana Jumapili ijayo kwa upana sana. Haswa nani? Haswa wa mama. Kuna vitu nilikuwa ninaogopa, naomba unisikie. Mama, hata kama umekosana na mme wako kwa kiwango gani, madamu mna watoto, tambua siri. Mwenye kuwabariki watoto sio wewe, ni mama, ni baba. Kwa sababu baraka ni mfumo wa kiroho, na mfumo wowote una taratibu na sheria zake. Haleluya. Sasa nikamuuliza Roho Mtakatifu, je, kama mama amefiwa na mmewe ni mjane, Hawa watabarikiwa na nani? Maana wengine huwaga tunaenda ndani kidogo. Nikajifunza kitu cha ajabu sana. Mwanamke anapofiwa, ambaye alikuwa kwenye ndoa na amepata watoto, ile nafasi ya baba anasimama Yesu, kwa sababu Yesu ni mume wa nani? Kwa hiyo, kwa sababu Yesu hutamuona kwa macho haya, neno atakalolitamka mama anakuwa ni Yesu kama baba kwako kukubariki. Chapia Yesu makofi. Sasa una mimi unajua nina mama mjane mshua tayari kashatangulia. Sasa nilikuwa nawaza ninavyouliza hivi, nimebaki na mama. Hapa sasa nitazibebea wapi hizi? Wengine ambao mna baba basi heri kwenu, lakini sisi ambao washua wamechomoka, ilibidi tutafute ufahamu. Na wakati ninaambiwa habari hii, ghafla niliona picha mama yangu amekaa anacheka, afu nikaona kuna mtu mwingine simuoni sura, anang'aa, alafu amesimama pembeni yake, lakini namna wanavyofurahiana ni kama mtu na mpenzi wake. Alafu nikawa nasikia huyu ndiye baba yako. Na tena nikawa ninamuona yule mtu amekaa ndani ya mama. Nikaona okay. Kwa hiyo kuanzia sasa mama anaponibariki ni mshua amenibariki. Kwa sababu baraka ni mfumo, na ule mfumo unadai nafasi ya baba. Halo, nimeeleweka hiyo point? Nimeeleweka hiyo point? Yeah. Narudia, nimeeleweka hiyo point. Kwa wewe ambayo umezaa na mtu mmekorofishana, inapofika sehemu ya baraka, hakikisha mtoto unamtengenezea mazingira na baba yake, labda awe amekufa, vinginevyo utamkosesha, utammislead mtoto. Sasa naongea kitu kigumu, lakini ndio ukweli. Naeleweka? Narudia, naeleweka? Haleluya. Ndio maana kuna makabila, kwa mfano hata kule kwetu Makete, kuna baadhi ya watoto walikuwa wakubwa wanawabana wazazi wao na kuanza kutaka kujua baba zao. Hivi unafikiri kwa nini? Wanaume mnajua wana tabia hii kwamba ukimzuilia mtoto akiwa mdogo anakuambia atanitafuta tu. Hicho kiburi wanatolea wapi? Wapendwa, mnanisikia? Mnafikiri labda wewe anaweza kawa anaongea, lakini hicho kiburi kwamba atanitafuta tu anatolea wapi? Kwamba ndani yako wewe, pamoja na kwamba ulipewa neema hiyo ya kumbeba miezi 9, lakini kwenye kona ya baraka mfumo unataka nafasi ya baba. So mtoto naye akiona mambo hayaendi, mama umuonyeshi baba, atauliza, atatafuta kwao mpaka ataenda. Huwa wanarudigi kule kimya kimya. Umenielewa? Anapotaka kutoka nesi anapita kwa waganga. Ule ni mfumo wa kiroho. Kwa hata waganga wanaona, wanasema we tafuta kwa baba yako. Mpigeni makofi. Mnajua tu hamtapenda, lakini nawaeleza ukweli. Mimi ni mzee Isaka leo, kwa nawaeleza ukweli. Rebeka aliona, yeye alibeba wale watoto. Rebeka ndiye aliongea na Mungu kwamba huyu mdogo ndiye atakayekuwa taifa kubwa. Lakini ilipofika hatua ya yule mdogo kuchukua urithi wa baraka, Rebeka alipata neema ya kuwa makini sana rohoni ili kujua ni wakati gani huyu atabariki. So alijua kwa mila na desturi zao anayepaswa kuanza kubarikiwa ni mzaliwa wa kwanza. Na kama ni mzaliwa wa kwanza, obvious baba atambariki Esau, ijapo mimi ninajua agano la Mungu ni Yakobo. Kwa hiyo alikuwa makini sana. Mwanamke yeyote jifunze kusoma nyakati.
Na kumtengezea mtoto mazingira mazuri na baba yake. Yaani mtake mstake, that is reality. Huo ndio ukweli. Jifunze kumtengenezea. Haijalishi mmepishana, kuna vitu hutaweza kumpa kwenye maisha yake. Chapia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Hapa ndipo tunapaswa mama pia tuishi kwa hekima na waume, si kwa ajili yetu, lakini kwa ajili ya watoto wetu pia. Ninaeleweka wapendwa? Narudia, nimeeleweka hapo? Haleluya. Jambo ambalo nataka nikuonyeshe jingine la muhimu sana, la muhimu sana, la muhimu sana. Sababu zinazopelekea kubarikiwa. Au kulaaniwa. Sababu ya kwanza, ni yule mtu ambaye anatoa kwa moyo wa kupenda. Ni yule mtu anayetoa kwa moyo wa kupenda. Sasa nimesema tutakuja kujifunza huko kwa sababu baraka nazo zina category. Kuna baraka kubwa na baraka za kawaida pia. Baraka kubwa yoyote lazima pia na penyewe utoe pakubwa patakapokuuma. Haleluya. Mungu alipokuwa anataka kumbariki Ibrahim, aligusa Isaka mwana wa pekee anayeuma. Haleluya. Haleluya. Ili aweze kumbariki. Sababu ya pili ya kubarikiwa ni kusikia maelekezo juu ya mtu ambaye Mungu amembebesha dhamana ya baraka yako. Sasa hapa nataka nipaweke sawa. Tunapoongelea baba, baba ni nafasi ya kiroho ambayo ni nafasi ya juu sana inayosimama kama kichwa au kiongozi. Huyo ndiye anakuwa mbeba baraka za watoto. Na kwenye nafasi ya ubaba kuna aina mbili ya mababa. Baba wa kwanza ni baba wa kimwili. Yaani kabla ya mchungaji wako hapa anakuambia ukweli, baba aliyekuzaa huwa ni wa kwanza. Haijalishi ameokoka, hajaokoka, anamcha Mungu, hamchi Mungu. Nashukuru Mungu nilipata kuijua siri hii angalau baba yangu akiwa hai. Kwa nilitengeneza mazingira mwenzenu. Namshukuru Mungu sana. Yaani kama jamaa angechomoka alafu nikawa yule niliyekuwa ninaitwa Sam's Need, ayaya, ningepoteza. Lakini alinikuta sasa nimekuwa Paulo, sio Sauli wa Tarso. Nilikuwa makini sana. Alipoumwa tu mara ya kwanza nilimkimbiza KCMC. Amelala hapo, mimi nimelala chini. Hawezi, nikawa ninamuogesha. Kwa mara ya kwanza nimerudi naye nyumbani, kila mgeni anayekuja anasema nimejua kwamba na mimi nina mtoto, naye mtoto amekuwa. Ndipo nikapata picha, kumbe muda wote baba alijua hana watoto. Hey. Maana yake kuna mahali nilimgusa.
Na kila nilikuwa nikimhudumia, mzee wangu alikuwa ni mtu wa machozi. Namuuliza, baba unalia nini? Anasema acha tu. Lakini ile siku ndio alifunguka akasema, mwanangu, nilihisi kama Mungu ameniinulia wewe. Leo umeniogesha, umenivisha, umenilisha, umelala na mimi, umeniangalia. Mungu wangu atakubariki sana. Akaja mpaka umauti unamkuta. Nikamchukua nikamleta Dar es Salaam, nikamuuguza. Nimekaa naye karibu miezi 7-8. Akikohoa tu usiku, chumba chake hiki mimi hiki. Nishachomoka. Baba nini? Najisikia vibaya. Naomba baba, twende kwenye gari nikupeleke pale Bochi. Acha tu. Mama anasema mwanao anataka kukimbize hospitali. Yaani nilijiweka hivi. Na Roho wa Mungu akanifunulia hadi namna atakavyokufa. Siku ambayo amekuja, nilimwambia mke wangu, nikamwambia jamaa saizi anachomoka. Na Mungu amemleta afia hapa kwa sababu kuna kitu alikuwa hajamaliza kunibariki. Kwa amekuja kunikabidhi baraka yangu. Nilidili na jamaa mpaka pointi ya mwisho. Tuliweka hela na mke wangu za kununua kiwanja. Tulimuuguzia zote. Zote. Tulifika mahali nikachukua godoro hii ninaongea leo, godoro ninalolilalia mimi na mke wangu ndio nikampelekea baba. Alafu tukawa sisi tumetafuta kadude kadogo hivi, tumetandika chini, tulilala chini na mke wangu miezi yote tuliokuwa tunamuuguza baba, ili baba alalie godoro zuri ninaolilalia mimi. Baraka zinatafutwa. Nawaambia ukweli. Wapendwa, nawaelezeni ukweli. Nyie ambao mna neema ya kuwa na baba zenu, msicheze. Fanya chochote kilicho ndani ya uwezo wako. Sio lazima uwe na hela. Isaka hakuwa na hela, lakini alikuwa anaweza kuwinda Esau. Chochote, ili mradi fanya moyo wake ufurahi ili ukubariki. Alo, huo ndio ukweli. Yaani chukia upende, hiyo ndivyo ilivyo. Baba wa pili ni baba wa kiroho. Huyu huwa ni wa pili. Wa kwanza ni waliyekuzaa. Sasa ukikutana na wapiga dili atakwambia mchungaji ndio wa kwanza, lakini mimi nakueleza baba aliyekuzaa ndio wa kwanza. Haleluya. Yaani awe ameokoka hajaokoka, awe mlevi, awe nini, huyo ndiye baba yako. Yule ni namba moja. Wa pili ni mchungaji wako. Sasa mchungaji anawakilisha nafasi ya uungu kama Mungu Baba kwenye maisha yako. Kwa hiyo kile ambacho baba ameanza kukifanya, mchungaji ndiye anaye declare. Ninaeleweka? Lakini kimeanzia wapi? Kule. Na Mungu aliweka utaratibu, alijua wale wengine anaweza akakubariki siku umemkwaza akataka kuifuta. Sasa mchungaji anaithibitisha, haifutiki. Halo, haleluya. Hao mababa ndio waliobeba nafasi. Bwana asifiwe. Nimesema kwa mjane Yesu ndiye anayesimama kama mume wake na anakuwa kama baba wa watoto wao. Kwa hiyo anaishi ndani. Mjane yeyote aliyeokoka awe peke yake, anakuwaga ana baba, ana mume. Na yule mume nyinyi ndio baba yenu. Na yule mume ndio nani? Ila kwa sababu hana mwili, yule anakuwa ndani yake. Kwa neno analokubariki mama ndio anakuwa baba kwenu kwa wakati huo. Mungu anakuwa amempa ile nafasi ya kukava sehemu hizo. Kwa hiyo hapo watoto wanatakiwa kucheza kwa step. Kwa mimi ninapoendaga kwa mama yangu pia huwa simuangalii tu kama mama, huwa ninamwangalia kwa picha mbili kama baba, kwa sababu kuna baba ndani yake. Halo.
Nimeeleweka? Sasa kuna kakipande ka muhimu sana nataka nikaweke vizuri. Nataka nikaweke vizuri. Nataka nikaweke vizuri. Andika neno hili. Baraka ni mfumo unaotaka utambulisho wa mtu aliyebarikiwa. Baraka ni mfumo unaotaka utambulisho wa mtu aliyebarikiwa. Na kwa sababu hiyo, unapobarikiwa, baraka zile zinaanza kushughulikia vitu kadhaa. Hiki kimoja ndicho ninakiongea leo. Cha kwanza, unapobarikiwa, baraka zinaanza kushughulikia jina lako. Andika, ni kitu muhimu sana. Baraka zinaanza kushughulikia jina lako. Baraka zinaanza kushughulikia jina lako. Haleluya. Haleluya. Mwanzo 32 kuanzia ule mstari wa 24. Kanisa, amina amina. Nipo na nyie. Wangapi wako na mimi? Tupungiane mkono. Wapendwa, tumeiona. Yakobo akakaa peke yake. Nimesema unapobarikiwa, yani baba au mchungaji ambaye kuna kitu umefanya anakubariki, baraka zile ninaenda, kuna vitu ninarukaruka angalau niguse pointi ya msingi ili tuingie kwenye tendo. Tunaenda vizuri. Baraka zile unapoambiwa Victoria mwanangu, nimekubariki, iki umenifurahisha. Mzee Remi anapomwambia Neema mwanangu, nimekubariki, hiki kimenifurahisha, lile neno baraka linaenda kuanza kushughulika na taarifa za jina lako. Hiyo point. Biblia inaeleza katika kile kitabu cha Mwanzo 32, Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. 25. Na alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. 26. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Emsema, sikuachi usiponibariki. Somo letu leo linahusu nini? Baraka. Sikuachi usipofanyaje? 27. Akamuuliza, jina lako ni nani? Yaani yule mtu ambaye Yakobo anashindana naye, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. 28. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Angalia uhusiano ulioko. Yakobo anatafuta baraka, kajua huyu ni mjumbe wa Mungu. Napenda kufundisha kwa mifano. Njoo, njoo. Sasa fanya wewe ndio Yakobo, shika paja langu. Yaani we kamata kwa mikono miwili. Yaani kamata, hakikisha uniachi. Niache bwana, kuna pambazuka watanikuta. Niache bwana. Niache. Huyu malaika sasa niache. Kajipendekeza kwenye 18 ya Yakobo ili kulibariki Yakobo. Niache. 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 Wameshindana we, wameshindana. Huyu jamaa akamtegua Yakobo. Yakobo nakwambia hapa pakateguka nyonga, akawa anachechemea, akamwambia sikuachi. Sifanyaje? Sikuachi. Yakobo, nishike wewe Yakobo, vipi? Mbona unatoka? Sikuachi usiponibariki. Anang'ang'ania. Niache bwana, kunaenda, niache. Huyu anasema sikuachi usipofanyaje?
Usiponibariki. Angalia huyu jamaa kabla ya kumbariki, jina lako unaitwa nani? Yakobo. Kuanzia leo utaitwa Yakobo bali Israeli. Afu akambariki. Kwa nini kabla ya kumbariki alianza na jina? Kwa nini alianza na jina? Kwa nini? Kwa nini? Kama hakuna kitu hapo kwenye jina, kwa nini alianza na jina? Okay. Tuangalie evidence ya pili. Mwanzo sura ya 17 kuanzia ule mstari wa 15. Halo, tunaenda pamoja? Tuangalie ushahidi wa pili. Mwanzo 17 mstari wa 15. Umeipata? Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai, hebu sema Sarai. Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Nami nitambariki. Anashughulika na jina halafu baraka. Wapendwa, yanawaingia haya. Narudia, kuna kitu kinaenda. Okay. Angalia ushahidi wa tatu, Mwanzo 12. Ule mstari wa kwanza na wa pili. Point iko kwenye mstari wa pili. Mungu anamwambia Ibrahim, toka wewe kwenye nyumba ya baba yako na nchi yako na jamaa zako. Alafu anamwambia uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili. Sema maneno haya. Sema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Tamka tena, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Sasa hivyo vipengele nawe uwe baraka tutavigusa wakati mwingine, lakini nataka hapa, nitakubariki na kulikuza jina lako. Baraka na kukuzwa jina, kuna uhusiano gani? Mimi mwenzenu huwa sisomi nikapita juu juu, nikishaona kuna kitu kimejitokeza zaidi ya mara moja, kwa sababu hapo ndio penye umuhimu wetu. Jambo nililoliona la kwanza ni hili. Kila mtu uliyekaa simama, kwa sababu kuna wengine wananiombea. Nimewaambia nimeomba tangu saa 9. Simama. Simama, tubadili hali ya kuombeana. Wapendwa, nataka nikubariki leo. Sasa nikisema tu ninakubariki bila kukuonyesha hiki kitu kinakutengenezea nini, itakuwa kazi ni bure. Alo, alo. Yaani ninachotaka nikuonyeshe, nikishakubariki kuna matokeo gani kiroho na kimwili. Alafu kaa. Sababu ya kubarikiwa ni kusikia na kutii pia. Simama. Simama. We Geoffrey, mbona unachelewa kuinuka? Alafu kaa. Simama tena. Alafu ruka ruka. Hey, nimesema ruka ruka, sijasema kaa. Yaani nimeshazoea simama kaa, simama kaa. Nimesema ruka ruka sasa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kila atakayefungua kinywa kwa sauti ya amina atapokea baraka kubwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Sema leo ni siku ya kubarikiwa kwenye historia ya maisha yangu, nami nitakuwa baraka. Amen. Nakiongelea kitu cha msingi sana. Nakiongelea kitu cha msingi sana. Naomba unisikie. Kuna aina ya watu ambao Mungu tangu wakiwa kwenye matumbo ya mama zao Aliwaumbia waje kubeba kusudi kubwa. Na nimekuambia baraka ni kukusaidia kulitimiza kusudi la Mungu duniani. Kwa sababu hiyo hata mibaraka yao nayo inatakiwa kuwa mikubwa ili iendane na lile kusudi kubwa walilowekewa. Tunaenda vizuri? Sasa nisikie wapi nakupeleka. Aina ya watu hao, kwa sababu anazaliwa kwenye familia ambayo aidha ni washika dini lakini sio watu waliookoka, kuweza kusikia maelekezo ya Mungu. Na si kila mzazi, nataka niwasaidie haswa wa mama na hata kama wa baba tupo. Wapendwa, hata kama kuna jina linafurahisha ulilisikia fulani anaitwa, jifunze kumuuliza Mungu maswali. Naomba mnisikie. Huyu mtoto uliyenipa nimembeba tumboni ni nani na kazi yake itakuwa nini? Waamuzi sura ya 13 inaongea. Manoa akamuuliza yule malaika, umemweleza mke wangu ni tasa, atazaa, na umesema atabeba mtoto wa kiume ataitwa Samson. Mimi nina maswali, nataka kujua huyu mtoto atakuwa ni mtoto wa namna gani na kazi yake itakuwa nini. Lakini Isaya 45:11 Mungu anasema niulizeni habari ya mambo yanayokuja na juu ya wana wangu, maana yake watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Okay. Mimi mtoto wetu wa pili alipozaliwa, bahati nzuri ya kuzaliwa hapa au kwa bahati mbaya, alizaliwa mke wangu akiwa anasafiri kwenda Dodoma. Alizaliwa njiani Gairo. Mambo yalianza yakaharibika, chupa ikapasuka, akajifungulia hapo. Sasa baadaye wanataka kuandika kale kacheti ambako tutachukulia ile nini ile cheti cha kuzaliwa ile cha mtoto. Kuna kale kacheti wanaandika. Nikaulizwa, sasa huyu mtoto jina nani? Nikasema Esther. Nililipenda jina la Esther kwa sababu niliona Esther kwenye Biblia namna alivyofanya. Siku ya pili nikakuta nakosa raha, moyo unauma. Siku ya tatu nakosa raha. Usiku nikakuta ninaletewa mtoto wa kike, alafu kuna nguo fulani kavaa, na yule mtoto ana akili nyingi, alafu anaongea maneno, kila neno analoliongea linatukia. Alafu kuna mtu ananiambia, unajua huyu ni nabii mke, huyu jina lake ni Debora, sio Esther. Niliamka nililia toba sana. Baada ya pale ilibidi nilipoenda kushughulikia lita cheti cha mtoto, niliandika jina nililoambiwa na Mungu. Kwa hiyo kama ningempa jina Esther, maana yake lilikuwa linaenda kuua hata ule wito Mungu aliyomwekea. Jina lake ni Nabali na upumbavu wanao. Jina la mtu linabeba hatima yako, linabeba maisha yako, linakubeba wewe, linakufanya wewe kuwa hivyo. Kwa sababu jina sio tu utambulisho wako, lakini jina ndilo ambalo linakubeba wewe. Sasa nisikie. Kwa hiyo fikiri kama Mungu, si kwamba alikuwa ajui anaitwa Yakobo, alikuwa anajua. Angedondosha baraka kwenye jina la Yakobo. Unajua Yakobo maana yake ni muongo muongo. Kwa zile baraka zingepata shida sana kuweza kucooperate, kuweza kuwa na ushirika, kwa sababu kabla ya wewe kuonekana huwa linatanguliaga jina lako kwenye ulimwengu wa roho, huwa jina ndio linatangulia. Ndio maana Mungu anasema nitakubariki na kulikuza jina lako.
Kwa mtu aliyebarikiwa, jina lake ndio linamtambulisha kwamba huyu ni mbarikiwa. Mnanielewa? Sasa majina mengi sana huaga kwa sababu hatujampa Mungu aliyetupa hawa watoto kujua. Miungu nayo huwa inaingizaga cha kwao. Sikwambii ulifute jina lako, ila ninachokwambia uwe na ufahamu huo, ili saa unaomba uweze kwenda mbele za Mungu kumwambia okay, yawezekana mimi walinipa hili jina kwa sababu jina hukujipa wewe, jina ulipewa. Tunaenda vizuri. Lakini kumwambia Mungu, ninataka nijue mbinguni kwenye kitabu chako ninatambulika kama nani, ili lile jina ambalo ninatambulika kwalo liwe connected na hizi baraka. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi hapo wamenielewa? Hapo ndipo sasa utaona sio baraka za kwako, utaona umebebeshwa na za wengine. Yaani na wewe utafanyika baraka kwa wengine. Halo, halo, haleluya, haleluya. Jambo ambalo huwa linafanyika kiroho, jina moja linabeba utambulisho wako. Tunaenda vizuri. Roho wa Mungu anapotaka kukubariki huwa anaangalia na hilo jina limebebwa vitu gani ndani. Aliyekupa hilo jina alikuwa nani? Aliyekupa hilo jina alikuwa na vitu gani? Wapendwa, ulimwengu wa roho unapitia. Maanake nimekuambia baraka ni mfumo, yaani ni dakika, lakini kuna zunguka. Unataka kubarikiwa, eh? Jina lako nani? Yakobo. Wewe ni Israeli. Ibrahim, nataka nimbariki Sara, Sarai, lakini hataitwa Sarai, ataitwa Sara. Tunaenda pamoja. Wewe ni Abraham, lakini utaitwa Ibrahim, baba wa maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo leo Roho wa Mungu ataenda kushughulikia, wewe unaitwa nani? Chapie Yesu makofi. Wewe unaitwa nani? Pointi ya mwisho, baraka za watoto wa Mungu tuliokoka zimekaa kiagano, zimebebwa ndani ya agano. Sawa na ile Mwanzo sura ya 17 kuanzia ule mstari ukisoma pale tuliosoma wa 15 mpaka wa 20 huko, kwamba agano langu la baraka nitalifanya imara. Sema, agano langu la baraka nitalifanya imara kati ya mimi na Isaka na sio Ishmaeli. Kwa Ishmaeli alibarikiwa lakini nje ya agano. Tunaenda vizuri eh? Sasa naomba unielewe. Kwa kuwa baraka zetu zimekaa ndani ya agano na agano letu linaitwa agano jipya, leo ninapokuwa ninakubariki, nitakubariki huku nikiwa ninakushirikisha kikombe cha damu ya Yesu kama alama ya agano, kwamba hii damu ikaactivate lile agano la baraka, kwa sababu damu huwa inasimama kama alama. Ile Mwanzo 12 mstari wa 13 anasema, nami nitakapoiona hiyo damu malangoni mwenu, ndipo nitakapomtuma yule malaika kupasova. Kwa hiyo kupona kwa wana wa Israeli ni ile alama ya damu. Kwa nini? Kwa sababu ile damu ilikuwa ina sauti ndani kwamba hawa ni watu ambao wana agano la kutoka hapa kwenda kule. Kwa leo tutakapotumia damu, naomba unisikie kwa makini, hatutaitumia kama meza ya Bwana. Ndio maana sijaweka mkate, nimeweka kikombe cha damu tu peke yake, kwa sababu ile Mathayo 26:28 inasema kikombe hichi ni damu ya agano jipya. Tunaenda vizuri. Kwa hiyo tutakunywa kwa lengo. Hebu sema kwa lengo.
Activate maana yake ni nini wapendwa? Kumkumbusha Mungu, nitumie hii neno. Kwa sababu alama yoyote ya kiagano kazi yake ni kuweka kumbukumbu au kuweka kumbukizi au kukumbusha. Wapendwa, hapo mnanielewa? Yaani hapa ni mkifeli hapo ninaeleweka wapendwa. Narudia, ninaeleweka wapendwa. Hakuna kitu ninachoumia kama kukwambia pokea tu utabarikiwa, alafu vitu vinakuwa havina mizizi. Narudia, ninaeleweka. Hebu sema, nitakaposhiriki kikombe cha ile damu ya Yesu, sawa na ile Mathayo 26:28, kama anavyosema kikombe hiki tunywe kwa ajili ya ukumbusho wake, basi damu hiyo itaenda kumkumbusha Mungu zile baraka za kiagano ili ziwe halisi kwangu leo, kwa kuwa nimestahili kubarikiwa katikati ya waliobarikiwa. Na chanzo kilichotubariki kanisa zima, inuka. Mmejaliwa kwenda kwa mifano, inuka. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, ani. Kanisa zima inuka, mnifuate. Mungu ni pendo, haleluya. Sikilizeni,